Antony Charles mkazi wa kata ya Usimba wilaya ya Kaliua mkoani Tabora amesema hatampeleka shule ya sekondari Kazaroho kijana wake aliyemaliza masomo ya darasa la saba endapo serikali haitakamilisha ujenzi wa miundombinu ya shule wanayojenga katani humo. Ameyasema hayo kwenye mkutano wa hadhara wa kuandaa wazazi kuwa tayari kuwahudumia watoto watakaofaulu kujiunga na masomo ya sekondari Januari 2023 uliofanywa na Kaimu Afisa Tarafa ya Kazaroho Bethod Mahenge.
Mimi ndiyo itakuwa mara ya kwanza kusomesha mtoto kama Mungu atajalia. Kero yangu mimi nadhani kwamba Kazaroho nimechangia sana. Sasa kwa kuwa nimechangia sana, nilikuwa naomba hii shule ambayo ya sekondari iishe ili mtoto wangu niweze kumpeleka hapa. Lakini kwa Kazaroho kwenda kuchangia nipeleke mtoto tena kule siwezi, kwa sababu ninaumia sana. Kero zilizoko Kazaroho wananchi wa Usimba wanazijua, kuhusu watoto wanapigwa, wanatoroka. Kazaroho sintapeleka mtoto yeyote ile, angalau kama tafaulu.
Umebadilisha sasa, utopeleka au utochangia? Yaani mtoto Kazaroho utompeleka.
Ndio maana ya kuchangia kwenyewe. Maana ukipeleka mtoto kule umechangia.
Ache visingizio visiokuwa na mashiko. Tupambane, tumalizie hiyo michango. Tukamate kamate huko, michango ikamilike, tumalizie hiyo mambo yaliyobakia, tuanze sekondari yetu ikamilike. Na hizo adha za kwenda Kazaroho na nini zitaisha. Lakini vinginevyo sekondari haijakamilika, lazima wanafunzi akasome Kazaroho. Hakuna namna. Mzee wangu umejitambulisha vizuri sana. Yaani maana sasa umejiweka hadharani sasa kwenye umma. Kwa mimi ndo mtanianza kunikamata. Ndio tafsiri yake. Yaani wewe umejiweka wazi kwa jamani, kwa mimi sitopeleka Kazaroho tena. Yaani uongozi mliopo hapa mtamjua mzee kijiji gani kitongoji gani, ndio mtakaanza naye. Kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia kabisa hatopeleka mtoto Kazaroho. Hatuna sekondari, utampeleka wapi sasa? Utampeleka Usimba kati darasa shule haijafunguliwa. Haijakamilika, atafundishwa na nani pale? Kwa sababu haya mambo pengine watu uelewa wanakuwa mdogo, wanajua hapa yakishakamilika madarasa waingie tu wasome. Kama nilivyosema kuna vigezo. Vigezo vikikamilika shule inafunguliwa, walimu wanaletwa na kila kitu.